Kuangalia nikitaka kurudi nyuma kuangalia hata vitu zingine muhimu, moto ishaingia ndani. Sasa mimi naona nimeenda hasara juu mimi ni mwanabiashara, naishi nyuma ya duka yangu. Nimeenda hasara, niko na duka ya mali mali, niko na duka ya kuuza chakula. Na nimeenda hasara kwa vitu ya nyumba. Ninaona almost nimeenda almost ya million hasara. So mimi sioni hata, mimi naomba msaada kwa wenye wanasaidia. Wakuja watusaidie juu tuko na wanafunzi, tuko na watu wa kusaidia nao wanatutarajia tusaidie. So mimi naona nimeenda hasara sana. Nimeona hasara sana. Karibu hata pressure inishike. Mimi sijaona gari yoyote nimetumwa na kaunti. Ni kama tu wananchi ndio wamesaidia wenye wako within peke yao. Mimi kwa serikali naomba watusaidie kweli. Juu sisi wenyewe tuko na wanafunzi wa kufunza. Shule sasa imefungwa, next term tunafungua, hatujui tunalipa na nini. So watusaidie kabisa, waone penye watatusaidia.
Jina ni Jerop Edith. Mimi ni mwanabiashara wa Marigat. Hii hasara leo imetupea hasara kubwa sana. Hapa ndio tunapata mapato ya watoto. Hii ndio tunasomesha nayo watoto. Hii ndio watoto wanakula. Hakuna biashara ingine tulikuwa tunafanya. Saa hii kuna watoto wenye hawana, kwa majirani hawana manguo, hawana hata kitu, hata wametoka tu bila chochote. Kuna hawakuokoa hata chochote. So tunaomba serikali atusaidie sana. Kwa juu hata kuna wenye wanatembea bila viatu, bila nguo. Kuna mtu tu alitoka kwa nyumba bila nguo. So hii biashara yangu ilikuwa na karibu 100,000 na nimeenda hasara. Nilikuwa napika chakula na pia nausia watu, hiyo ndio mapato. Itabidi serikali wa chip in watusaidie kutupea basi kitu ya kuanzisha naye biashara. Hata saa hii shule itafunguliwa next week, hatujui tutaanzia wapi tumalizie wapi.